Waefeso 2 na sura ya 8 na sura ya mstari wa 8 na wa 9. Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 hadi wa 9. Tuone hapa kitu kinachozungumzwa. Kitabu cha Waefeso. Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 mpaka wa 9. Neno la Mungu linasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo kwa hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Mstari wa 9, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Tafsiri yake ni kwamba tunaokolewa ili tutende matendo yaliyo mema. Hatujaokolewa kwa sababu ya matendo yetu kuwa ni mema. Maana yake ni kwamba tulipokuwa na matendo machafu na mabaya yasiyompendeza Mungu, ndio maana Kristo akaja akatukomboa. Lengo ni nini? Tuachana yale matendo maovu na mabaya, alafu tuanze kutenda matendo mema yanayompendeza Mungu. Ndio kusudi kubwa la hiyo neema ya Mungu kuja kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika Wakolosai 1:13, hii neema ilituokoa tukaupokea wokovu. Wokovu maana yake nini? Tukisoma katika kitabu cha Wakolosai 1:13, tuone Wakolosai 1:13 anatuambia kitu hapa. Wakolosai 1:13 anasema, Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Maana yake Yesu alituhamisha, alitutoa katika eneo la hatari, mahali ambapo tulikuwa tumefungwa na nguvu za giza, tunateswa na shetani, tunatumikishwa na mizimu, tunatumikishwa na miungu, tunatumikishwa na roho za majini, tunatumikishwa na vitu mbalimbali visivyostahili mbele za Mungu. Anasema akaja akatutoa, akatuhamisha. Maana yake nini? Nikutolea mfano hivi, umemkuta mtu amezama kwenye bwawa, halafu unamtoa yule mtu kwenye bwawa. Hivi unapomtoa kwenye ile bwawa unasema umemuokoa. Je, utamtenga hapo ili arudi kwenye bwawa tena, au utamtoa kwenye eneo la bwawa na kumpeleka mahali salama ili aweze kuwa salama? Lakini pia anapotoka kwenye bwawa kuna huduma lazima afanyiwe ili aweze kukaa sawa sawa, kwa sababu alipokuwa kwenye bwawa wakati mwingine alikunywa maji, wakati mwingine kuna matope aliyoyakanyaga, kwa lazima atakaswe, asafishwe. Sasa nini maana yake? Ni kwamba wakati ambapo amezama yule mtu akishatolewa, anapelekwa eneo salama ili asirudi tena kwenye ile hatari. Kwa Kristo alitutoa kwenye ile hatari, na baada ya kutoa kwenye ile hatari akatuweka kwenye eneo salama ili tuweze kuwa salama. Ndio maana anasema alituokoa kwenye nguvu za giza, akatuhamisha na kutuweka mahali salama. Maana ya wokovu, maana yake ni kuhamishwa, ni kuwekwa mahali salama na kuokoka kutoka katika hatari fulani ambayo ilikuwa inataka kukuangamiza. Kwa unapowekwa mahali salama, maana yake nini? Umeepushwa na ile hatari ambayo ingekuangamiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaokolewa kupitia nini? Hii neema. Kwa neema ya Kristo ilituletea wokovu. Lakini pia neema hiyo ilijitokeza kupitia Yesu Kristo. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 na 16, mfano namna ambavyo Kristo mwenyewe ndio alitokeza kama neema. Yohana sura ya kwanza na mstari wa 12 na wa 16. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza na mstari ule wa 12 na wa 16. Anasema, bali wale wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Neno alifanyika mwili, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Yohana alimshuhudia kwa sauti yake akasema, huyu ndiye niliyenena habari zake, ya kwamba ajaye nyuma yangu Amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. Kwa hiyo Yesu Kristo alipokuja, anasema alikuja kwa walio wake, lakini walio wake hawakumpokea. Sikia kitu kwamba neema inapokuja inakupasa uipokee. Kwa nini? Kwa sababu usipoipokea neema ya Kristo, msalaba wa Yesu utakuwa ni kitu bure. Hautakuwa na msaada wowote katika maisha yako, hautakuwa na msaada wowote katika Ukristo wako kama hautaipokea nini? Neema. Kwa sababu neema ndio inatupa kibali cha kuingia patakatifu patakatifu, cha kwenda mbele za Mungu pasipokuwa na kizuizi. Hiyo neema inatufanya tumkaribie Mungu. Kwa utakapoipiga teke neema na kuikataa, maana yake ni kwamba umetengana na Mungu. Kwa hiyo haitakuwa ni msaada. Ndio maana watu wanasema alikuja kwao, lakini hawakumpokea. Na walipompiga teke, maana yake ile neema ikatusaidia sisi ambao tulikubali, tukaamua kumpokea Yesu, na Yesu anatusaidia katika maisha yetu. Piga Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini neema ya Mungu inatoa maagizo. Jambo la kwanza tunaona inatufundisha, lakini pia inaleta wokovu. Jambo lingine, neema ya Mungu inatoa maagizo kwa ajili ya maisha yetu ya kila siku, inatuelekeza namna gani tuishi. Hiyo neema ya Mungu. Katika kitabu cha Tito sura ya 2 na mstari wa 12, tuangalie hapa tuone hiyo neema. Tito sura ile ya 2 na mstari wa 12. Mstari wa 12 inasema, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utubu. Maana yake inatuelekeza tuishi maisha matakatifu, sio maisha ya dhambi tena, ili tuipokee hiyo neema na iwe na maana kwenye maisha yetu. Ndio maana tusisitize tukatae. Lakini jambo lingine, neema ya Mungu ilileta matumaini ya baraka zijazo. Maana yake ni kutarajia kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba hii neema inatupa matarajio au matumaini ya kujua ya kwamba iko siku Bwana wetu Yesu Kristo atarudi na atatupeleka kwa Baba tukaishi naye mbele. Kwa ni kazi pia ya nini? Ya neema. Katika kitabu cha Tito 2:13 anaelezea kabisa, anasema tukitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Ni matarajio. Hiyo neema inatupa matarajio ya kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini pia neema ya Mungu, tukimalizia kipengele cha mwisho, neema ya Mungu ilifunuliwa ili ibadilishe na kuwatakasa watu kwa ajili yake. Neema ya Mungu ilifunuliwa ili kuwabadilisha watu. Ndio maana tumeona Sauli alibadilishwa kutoka kuwa mtu mwovu akawa mwinjilisti anayehubiri habari njema ya Injili. Kwa kazi yake ni kutubadilisha. Hebu cheki kitu kinachotokea hapa kwenye Warumi 6:1, uone nini ambacho nakizungumza hapa. Katika Warumi 1, tumalizie kipengele hicho ili tuingie kipengele cha pili. Katika Warumi sura ya 6 na mstari wa kwanza. Katika kitabu cha Warumi hiyo sura ya 6 mstari wa 6. Tunaendelea. Mkijua neno hili ya kuwa utu wenu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Kwa anatoa maagizo kwa sababu neema imekuja. Je, tuzidi kufanya dhambi ili neema izidi kwetu? Anasema hapana, kwa sababu neema ipo. Anasema imetufanya tusirudie dhambi tena, kwa sababu hiyo tumtumikie Mungu tu peke yake. Kwa sababu kama tutarudi dhambini, Biblia inasema ya kwamba hatutaweza kuwa na hiyo neema, maana neema itaondoka kwenye maisha yetu. Tutajikuta tunatazamia tumaini la kutisha la moto milele ambao wameandaliwa wale wampingao nani? Mungu. Lakini pia mstari wa 8 unasema, lakini tukiwa tulikuwa pamoja na Kristo, tuamini ya kuwa tutaishi pamoja naye, tukijua ya kuwa Kristo akishafufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena. Mstari wa 12 unasema, basi dhambi isitawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti, hata mkazitii tamaa zake.
Wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha ya dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki. Kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa kuwa hamwi chini ya sheria, bali chini ya neema. Kwa hiyo basi, anachokizungumza mahali hapa ni kwamba kwa sababu tulikuwa pamoja na Kristo alipokufa pale msalabani, na kwa ishara hiyo sisi tulipobatizwa, maana yake tulikuwa pamoja na Kristo, lakini pia tukazikwa pamoja naye na pia tukafufuka pamoja naye. Ndio ishara ya ubatizo. Na kwa sababu hiyo anasema tusiendelee kuishi kwenye dhambi tena, wala dhambi isitawale tena juu ya miili yetu, hata tukazitii tamaa zake. Na katika mstari wa 14 tunamalizia kwa kusema kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, wala kwa sababu hamwi chini ya sheria. Kumbe sheria ambayo ilifanya sisi tujue dhambi, na kwa sababu sheria iliondolewa ikaletwa neema ya Kristo, kwa sababu sheria ilikuwa ukitenda kosa unapata adhabu. Maana sheria ina maagizo kwamba ukiiba unatakiwa ufungwe miezi 6, lakini Yesu akaja kuiondoa kwamba huyu aliyeiba sasa basi asamehewe ili asiibe tena. Maana yake akiiba amefanya makusudi, neema ya Mungu itaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza na mstari wa 9, ili tuame kwenye hilo eneo. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza na mstari wa 9. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza na mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Tukisema kwamba hatukutenda dhambi, twamfanya kuwa mwongo, wala neno lake halimo ndani yetu. Hapa Yohana anatuambia tusiungame nini dhambi zetu, kwa kuwa neema ya Kristo imekuja kwa ajili ya kutukomboa sisi sote. Tafsiri yake ni kwamba sasa tuziungame dhambi zetu na tuambatane na Yesu katika msalaba, na baada ya kuziungama dhambi zetu, basi tubadilike na kuwa chombo kinachofaa kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie faida nyingine ambayo tuliipata kwenye msalaba wa Kristo. Faida nyingine ambayo tuliipata kwenye msalaba wa Kristo. Faida ya pili ni msamaha. Ni msamaha. Hapa tatulia kidogo. Ni msamaha. Ni msamaha. Faida nyingine ambayo tulipata kwenye msalaba wa Yesu Kristo ni msamaha. Msamaha ni nini? Msamaha. Nini maana ya neno msamaha? Kwa lugha ya kawaida tunasema msamaha ni uamuzi. Ni uamuzi wa Mungu kutokufuatilia makosa. Msamaha ni uamuzi wa Mungu mwenyewe wa kutokufuatilia makosa ambayo tumemtendea. Msamaha ni uamuzi wa Mungu mwenyewe wa kutokufuatilia makosa ambayo tumemtendea. Lakini maana ya pili, msamaha ni kuachilia huru watu waliokosea na kuondoa ndani ya moyo wako uliowafungia. Maana nyingine ya pili, msamaha ni kuachia huru watu uliowafungia ndani ya moyo wako na kuwaacha huru na kuwaondoa kwenye hicho kifungo ambacho umewafungia. Katika kitabu cha Waefeso 4:32, tuangalie hapa barua ya Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 4 mstari wa 32. Mmoja Waefeso sura ya 4 na mstari wa 32. Neno la Mungu linasema, tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye kuhurumiana, wenye huruma, Mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Anasema tuwe wafadhili. Maana yake kufadhiliana, kufadhili maana yake ni kama kusaidia, kuwezesha, tuwezeshane, tusaidiane, tuwe wafadhili sisi kwa sisi, na pia tukasameheane kama Kristo naye alivyotusamehe sisi. Ndio maana kwa uamuzi wake aliamua kujiachilia mwenyewe akafa msalabani kwa ajili yetu. Ndio maana na yeye anatoa maagizo na sisi tusameheane. Na katika Mithali 17, 13 hadi 14, Mithali sura ya 17 mstari wa 13 na wa 14. Kama umepata nisaidie kusoma ili tumalizie kwa haraka. Mithali sura ya 17 na mstari wa 13 na wa 14. Mithali sura ya 17 mstari wa 13 hadi wa 14, anasema yeye arudishaye mabaya badala ya mema, mabaya hayataondoka nyumbani mwake. Mwanzo wa ugomvi ni kama kutoboa penye maji, basi acheni ugomvi kabla haujafurika. Nitarudia tena neno hili. Yeye arudishaye mabaya badala ya mema, mabaya hayataondoka nyumbani mwake. Mwanzo wa ugomvi ni kama kutoboa penye maji, basi acheni ugomvi kabla haujafurika. Si unaielewa hii sentence? Anasema mtu ambaye kila wakati ni mtu wa mabaya, ni mtu wa kutendea wengine ubaya, mtu huyo mabaya hayataondoka nyumbani mwake. Kwa nini? Jiulize wewe, katika ukoo wenu na familia yenu, baba yako alikuwa na ugomvi na familia fulani, alafu akafikia hatua akamuua mtu katika ile familia. Hii familia nayo itakapoinuka itasema familia fulani iliua kijana katika familia yetu, na sisi tukaue wa kwao, hatua. Na wale nao wakasema hapana, kwa nini auwe familia yetu? Hapana, na sisi tukaue familia ya kwao, hata mmoja wao anaua. Kwa sababu hiyo, ndani ya moyo wako utakapoendelea kurudisha mabaya badala ya kusamehe, ndivyo unavyoendelea kuyasababisha mabaya yaendelee nyumbani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mabaya hayataondoka kwa sababu umeyatafuta mwenyewe. Unatakiwa ushinde ubaya kwa wema. Ukitenda ubaya utende jema, huo ni msaada wa kuyaondoa mabaya nyumbani mwako. Kama utaendelea kuyatenda mabaya na wewe umetenda mabaya na kutenda mabaya, maana yake unayasababisha mabaya yaendelee kukaa kwenye nyumba yako. Ndio maana anasema tufadhiliane sisi kwa sisi, tukasameheane. Maana tukisameheana tutalipizana visasi, tukisameheana tutaishi kwa amani, tukisameheana tutapendana. Maana huwezi kumpenda mtu ambaye hautamsamehe, ambaye una hasira naye. Kwa lazima tusameheane sisi kwa sisi, hapo ndipo Mungu atakaa pamoja na sisi. Pigie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuondoe mabaya nyumbani mwetu, ni lazima tujifunze kuwatendea watu wengine mazuri, ndipo mabaya hayatakaa kwetu. Kwa sababu anasema hiyo 14, mwanzo au chanzo cha ugomvi ni sawasawa na kutoboa mahali penye maji, kwenye mto wa maji. Utakapoyagusa kusababisha yaje kwa kasi, na yatakapokuja kwa kasi yatafurika. Kwa anasema tujitahidi sana tusitoboe penye maji, tuache ugomvi usije ukafurika kama maji ukatuletea shida, na kuondoa kwake ni kazi. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaendelea. Madhara yake ni hayo, tusiposamehe tunajisababishia kurundika ubaya na kusababisha ubaya kwenye nyumba zetu. Lakini Kristo ameagiza ya kwamba lazima tusameheane ndipo aweze kutuponya. Tusome kitabu cha Zaburi ya 103 na mstari wa 3 na wa 4.
Zaburi ya 103 mstari wa 3 na wa 4. Tuone pointi hii. Zaburi ya 103 mstari wa 3 na wa 4. Mtumishi John karibu tusomea hapo. Zaburi ya 103 mstari wa 3 mpaka wa 4. Mtumishi wa Mungu, karibu uweze kusomea mstari huo.
Zaburi ya 103 mstari wa 3 na wa 4, neno la Mungu linasema, akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, autia taji ya fadhili na rehema.
Ndio. Ndio. Amen. Anasema akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Kwa lazima jambo la kwanza ili uponywe, ni lazima usamehewe kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuponywa bila kusamehewa, kwa sababu Biblia inasema maombi ya mwenye dhambi ni chukizo mbele za Mungu. Maombi yanayokubalika mbele za Mungu kwa mtu mwenye dhambi ni maombi ya toba. Atakapotubu na kuomba msamaha, Mungu akisha kumsamehe, ndipo atakapoomba maombi yake mengine atapata majibu mbele za Mungu. Hivyo basi, kama sisi hatujasameheana na kama Mungu bado hajatusamehe sisi, maana yake hata maombi yetu tutakapoomba yatakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana sasa yeye ametusamehe maovu yetu yote. Maovu yetu yote. Na ndiye anayetuponya magonjwa yetu yote. Kwa kanuni ya Mungu lazima usamehewe ndipo upone. Ndio maana mahali fulani Yesu anasema, enenda jitwike godoro lako, umesamehewa dhambi zako. Unafikiri kwa nini anasema sasa? Tafsiri yake ni kwamba umepona magonjwa yako. Maana yake dhambi ndio chanzo cha matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ili tuhurumiwe, lazima na sisi tuwe na huruma kuwahurumia wengine. Ili Kristo atuhurumie, lazima na sisi tuwe na huruma kwa wengine. Ni jambo la ajabu sana mtu kupenda kuhurumiwa, alafu yeye hana huruma na wengine. Ni jambo la ajabu ya kwamba unapenda kuhurumiwa, lakini wewe hupendi kuwahurumia wengine. Wakifanya kosa kidogo umewahukumu, alafu wao wakifanya kosa unawapa adhabu. Ni jambo la ajabu. Anasema ili tuhurumiwe, ni lazima na sisi tuwe na huruma. Ndio kanuni ya Mungu. Tusipokuwa na huruma sisi, maana yake na Mungu hawezi kuwa na huruma na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hizo ndio kanuni za Mungu. Ni lazima usamehewe ndipo upone, na lazima uwe na huruma ndipo na Mungu akuhurumie. Lakini jambo lingine, katika kitabu cha Mathayo 7:5-7, anasisitiza Mathayo Mtakatifu sura ya 5 na mstari ule wa 7. Mathayo Mtakatifu 5 na mstari ule wa 7. Mathayo Mtakatifu sura ya 5 na mstari ule wa 7. Anasema, heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Tunarudi kwenye kanuni yetu ile kwamba wale wenye rehema, wale wenye huruma, katika neno ni huruma, wale wenye huruma ndio watakaopata huruma na Mungu. Maana yake kama huna huruma, maana yake Mungu hawezi kukuhurumia. Msamaha ni mlango wa mafanikio yote kutoka kwa Mungu. Shika hiyo, msamaha ni mlango wa mafanikio yote kutoka kwa Mungu, na ameagiza tusameheane, ndipo na yeye atusamehe sisi. Karibu.
Mathayo 6:14 na 15, neno la Mungu linasema, maana mkiwasamehe watu makosa yao, Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi.
Ndio. Ndio.
Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa.
Ndio. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi nini? Makosa yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kanuni ya nani? Ya Mungu, kwamba lazima uachilie ndipo na wewe utaachiliwa. Lazima uhurumie ndipo na wewe utahurumiwa. Lazima usamehe ndipo na wewe utasamehewa. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, Baba yenu wa mbinguni naye Tusiposamehe hata tukija kuomba tunaomba bure. Sababu hakuna Mungu maombi anayojibu ya mtu mwenye dhambi, mtu ambaye ni chukizo mbele zake, mtu ambaye ana kisasi na mwenzake. Mungu hawezi kujibu maombi yako hata yasikilize. Anasema tukiwasamehe na sisi tutasamehewa nini? Makosa yetu. Na ndio maana hapa chini ameeleza pia, akatoa mfano wa mtu mmoja kwenye Mathayo 18:21-25. Tumebakiza vitabu viwili tumalize. Mathayo 18:21-25. Mathayo 18:18, 21, 25. 18:21, 25. Anasema, kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anisamehe ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara saba? Yesu akamwambia, sikwambii hata mara saba, bali hata saba mara 70. Kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja alitaka kufanya hesabu na watumwa wake. Alipoanza kuifanya, aliletewa mtumwa mmoja awewawe talanta 10,000. Talanta ni kama shilingi 3,000. Naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyonavyo ikalipwe ile deni. Basi yule mtumwa akaanguka akamsujudia akisema, Bwana, nivumilie, nami nitakulipa yote pia. Bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni. Mtumwa yule akatoka akamwona mmoja wa wajoli wake aliyemwia dinari 100. Dinari 100 ni kama senti 75. Chunga. Akamkamata akamshika koo akisema, nilipe uliwacho. Basi mjoli wake akaanguka miguuni pake akamsihi akisema, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Lakini hakutaka, akaenda akamtupa kifungoni hata atakapoilipa ile deni. Basi wajoli wake walipoyaona yaliyotendeka, walisikitika sana, wakaenda wakamweleza bwana wao yote yaliyotendeka. Ndipo bwana wake akamwita akamwambia, ewe mtumwa mwovu, nalikusamehe wewe deni ile yote uliponisihi, nawe je, haikupasa kumrehemu mjoli wako? Kwani kama mimi nilivyokurehemu wewe? Bwana wake akaghadhibika, akampeleka kwa watesaji hata atakapoilipa ile deni yote. Ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatenda ninyi msipowasamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake. Unausikia huu ujumbe? Tunaona kuna mfano Yesu anaulizwa na wanafunzi wake Petro ya kwamba Bwana, hivi mtu akinikosea ni mara ngapi nitakuwa nisamehe? Na tumezoea duniani watu wanasema ya kwamba mtu akikosea kosa la kwanza sio kosa, akikosea kosa la pili sio kosa, la tatu hilo ni kosa. Lakini sasa anauliza, je, hata mara saba? Hebu ulize jirani yako, hata mara saba? Bwana Yesu asifiwe. Anaambiwa sikwambii mara saba tu, hata saba mara 70. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa ni pagumu sana watu wa Mungu, sio kwa kawaida, sio kwa kawaida, sio kwa kawaida, sio kwa kawaida. Ngoja nikupe ushuhuda mmoja kabla sijaendelea. Mwaka mmoja niliwahi kupeleka fedha mahali fulani, tukakubaliana na familia yangu ili tukalime. Tukasikia lile eneo lina mpunga sana, kwamba ukilima hata kama mvua ni chache lazima upate. Tukapeleka ile fedha, na baada ya kupeleka fedha ya kulimia, na kila kitu, mpaka na mbegu, debe la mpunga kwa ajili ya nyumba. Alafu cha kushangaza, yule mpokea ni mtumishi mwenzangu wa Mungu na rafiki yangu wa karibu sana, na ninamwamini Mungu. Nikampa ile fedha, nikampa ile debe, akaniambia mpunga unaendelea vizuri. Na baadaye nilipoenda nikafika nikaliangalia na shamba, lakini cha kushangaza ikanishtua tu. Nilipofika pale nikakuta mpunga mwingine umeshaanza kuiva, alafu yule ananionyesha nimeanza kufanya nini? Kuchanua kamoja kamoja. Sasa mbona huu umechelewa, unaleta fedha mapema sana? Akasema mpunga bwana, tulichelewa kupanda kwa sababu tulipanda mara ya kwanza ukakauka, kwa huu ni mara ya pili. Sikiliza vizuri. Baadaye nikamwambia sawa, sitavumilia ili nije nione. Nikaondoka nikarudi Uganda. Kipindi fulani nikaalikwa kwenye semina ya Pasaka mahali pale kwenda kuhudumu. Nikafika nikahudumu na nikamwambia nataka nikauone mpunga wangu. Nilikuwa na mtumishi mmoja tu wa Nyasa Sultani. Tukaenda tukauangalia, tukaanza na mbolea na manyasi. Akasema umekaribia kuiva, baada ya mwezi mmoja tutakuja tuvune. Tulipotoka pale tukarudi, tunajiandaa na safari ya kurudi Uganda. Tunapewa Jibu kwamba ile sehemu Mungu alionyesha sio ya kwangu. Hivi nafikiri mke atakuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Anakuelewa yule mke. Hiyo familia inakuelewa. Wanasema huyu ni mwongo, alikuwa anaomba tu hizi fedha, ni mwongo. Hawezi kuelewa watu wao. Yaani pale pale nilishikwa na ganzi sio la kawaida. Mwili wote ulichemka ukawa kama moto. Nikasema mimi naenda kueleza nini nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Nasema mimi nyumbani na nimehakikishia kwamba nimepeleka kwa mtumishi wa Mungu na nimeliona shamba na nikawaeleza kwamba shamba liko vizuri. Nawaambia hivi. Nikasema Mungu nipe cha kusema. Nilipofika nyumbani nikamwambia Bwana, tumekutana na majanga. Unajua unapotaka kujitetea kwanza lazima uanzie mbali. Kwa hiyo nikatafuta jambo la kufurahisha kwanza pale nyumbani. Alafu baada ya jambo hilo ndio nikaanza kuingiza pia taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kuna hili, kuna hili, kuna hili, yametokea madhara haya. Baadhi ya wapendwa wakaniambia hapana, usiwasamehe hao watu. Kamata weka ndani. Hapana. Kila kitu sio chochote. Tumepoteza fedha ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Nikasema nawasamehe bure kabisa. Siwezi kufanya chochote kwa ajili yao. Kwamba unafanya vile, Mungu ndiyo shahidi yangu, kama kweli nilikupa sawa. Kama haujaua sawa. Na siku moja tutakuja nikufundisha hili somo kwa urefu zaidi, maana nimeingiza katika kipengele cha msamaha. Ni somo refu na lina siri kubwa katika kusamehe. Tutatafuta kipindi kimoja tutazungumza vizuri zaidi. Nikasema haina shida, nimewasamehe. Akaniambia tutakulimia mwaka ujao. Mwaka ukapita, mwaka ukapita mpaka leo. Na nikialikwa kwenye huduma naenda na kwa amani na nikaondoka. Ndio ujue mwanadamu ana roho ngumu kiasi gani. Hana hata woga wala wasiwasi. Nikasema nimewasamehe. Unajua kitu kilichotokea? Yule mzee tangu nilipoondoka amelima miaka na miaka, hajawahi kupata mvua tena. Kwa hiyo miaka 5 sasa. Mvua na mvua, akitaka kulima mara maji yanawahi kujaa, akitaka kulima mara anachelewa, jua linakauka, hajawahi kupata. Biblia inasema lipisheni ghadhabu kwa Mungu, maana Mungu ndiye anayelipiza kisasi. Ukienda kulipiza kisasi wewe kwa mtu aliyekukosea, maana yake umemsaidia kazi Mungu. Tafsiri yake nini? Unapomsamehe mtu, na nikamwambia watu wa usipende sana kusamehewa samehewa, ni hatari, kwa sababu msamaha unaambatana na makaa ya moto nyuma. Jina la Bwana libarikiwe. Usipende kusamehewa kila wakati, lipa unavyodaiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio. Kwa hiyo hajawahi kupata, na kwa bahati mbaya kabisa, mbaya kabisa, alikuwa na nyumba amejenga na ameweka benchi. Kila nikienda nazikuta zile benchi, na mwaka jana nilikuwa hapo nimezikuta zile benchi. Hajawahi kabisa. Kaambia Mungu amsamehe, sio yeye, msamehe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anatoa mfano wa mtu aliyekuwa na watumwa. Huyu mtu aliyekuwa na mtumwa wake, yule mtumwa alikuwa anamdai 5,000 ambayo imezidishwa. Sasa ile 5,000 alipokuwa anadaiwa, alipoambiwa leta hiyo hela, akasema hapana, sina cha kulipa, ninaomba univumilie mpaka nitakapopata. Ndivyo tulivyo wanadamu. Huwa mara nyingi tunapenda kupenda kuhurumiwa kama nilivyosema, lakini si hatuna huruma kwa wengine. Ona kisa hichi kilichokuwa hapo. Baada ya yeye kuhurumiwa, anadaiwa shilingi elfu ngapi? 5,000. Alafu yeye kuna mtu ambaye ni mdogo wake, naye ni mtumishi wake wa chini, anamdai shilingi elfu sabini na ngapi? Shilingi 75. Hebu angalia 5,000 kwa 75. Unaona kiwango kilivyo kikubwa anachodaiwa yeye, alafu yeye anachodai ni kiwango kidogo sana, shilingi 75 ndio anamdai, Biblia imeandikwa. Sasa hiyo 75 akamkuta na yeye akaenda naye, akamwambia bwana, mimi itabidi hela yangu. Akamwambia baba, sina, nivumilie, nitakulipa yote nikipata. Akasema hapana, hapana. Yeye mwanzoni yule bosi wake aliamuru wauzwe yeye na mke wake na familia nzima, wauzwe wakawe watumwa ili kulipia hiyo pesa, lakini akamsihi akamsamehe. Ila yeye kwa 75 alipoenda akakuta yule kijana anamuomba msamaha, bila nisamehe, anasema hapana, kamateni, Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tusipende tu kusamehewa, na sisi tuwe tayari kusamehe, ili Baba yetu wa mbinguni naye atusamehe sisi makosa yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu msamaha ndio unamruhusu Mungu, kama ni adui amekufanyia jambo, unamruhusu Mungu amshughulikie yule adui, sio wewe. Akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake ilivyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaidondolea msalaba. Maana yake Yesu alikuja kuiondoa ile hati ya mashtaka iliyotushtaki, na kwa sababu hiyo ametuweka huru. Hivyo basi nilikwambia siku ile kwamba kuna watu ziko hati za mashtaka zinazowashtaki kwenye maisha yao. Ndio maana kila akitaka kumtumikia Mungu bado kuna hati ya mashtaka inamwambia, mbona mimi si bado nakutumikia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hati ya mashtaka bado inamwambia, mbona kuna agano la uchawi bado hujalivunja. Kuna hati ya mashtaka zinamwambia, mbona unakuja kuondoka lakini bado nyumbani kwako kuna dawa za kienyeji. Ndio maana maombi yako hayapati majibu. Ni lazima uamue kuachilia, na ukishaachilia basi mwambie Yesu afute hati zote za mashtaka, na akishakufuta utapona ugonjwa ulionao. Pigie Yesu makofi. Katika Ufunuo wa Yohana, wakati tukisoma Ufunuo wa Yohana sura ile ya 12 na mstari ule wa sura ya 12 mstari wa 11, baada ya kuongea vita kule mbinguni, Biblia inasema shetani na malaika wa Mungu walipigana vita, na baadaye shetani akatupwa chini. Lakini Biblia inasema kuna jambo moja tu ambalo liliwafanya hao malaika wa mbinguni na wateule wa Mungu kushinda. Biblia inasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Soma mstari wa 11. Wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa damu ya mwana kondoo aliyekufa, na tumeadhimisha kifo chake siku ya leo. Hiyo damu inakwenda kufuta hatia zote ambazo shetani zinamfanya awe na uhalali wa kufuatilia uzao wako, awe na uhalali wa kufuatilia watoto wako, awe na uhalali wa kufuatilia ndoa yako. Hiyo hati ya mashtaka tunaifuta kwa damu ya Yesu. Alikwambia hata juzi ya kwamba hakuna sadaka ya ukombozi isipokuwa ni damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale Kalvari, ndiyo inayotufanya tuwe salama, na kwa damu hiyo tunashinda zaidi ya kushinda kwa Yesu Kristo aliyetupenda. Simama kwa miguu yako.
Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Oh, nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, Nasema asante kwa wema